Washukiwa wawili wa mashambulizi ya chuo kikuu cha Garissa mwaka 2015 wamehukumiwa miaka 26 gerezani. Akitoa hukumu hiyo hapa jijini Nairobi, hakimu Cecilia Githua amesema kuwa hakukuwa na ushahidi wa kutosha kwamba wawili hao walihusika kikamilifu kwenye mashambulizi hayo. Hata hivyo, wamepatikana na hatia ya kuhusika kwenye shambulizi hilo.
Jaji wa Mahakama Kuu Cecilia Githua siku ya Ijumaa alibadilisha hukumu ya washukiwa wawili wa kigaidi waliohusika na mashambulio la kigaidi katika chuo kikuu cha Garissa. Wawili hao, Hassan Edin Hassan na Mohamed Abdi Abikar, walikuwa wamehukumiwa miaka 41 gerezani, hukumu ambayo imebatilishwa sasa kuwa miaka 26. Katika uamuzi wake, Githua alishikilia kuwa wawili hao walikuwa na hatia ya kutenda uhalifu uliowaacha watu 148 maiti. Githua aidha alisema kuwa hakuridhishwa na ushahidi kuwa wawili hao walikuwa wanamgambo wa Al-Shabaab. Edin na Abikar walihukumiwa mwaka wa 2019 lakini walishikilia kuwa hawakuwa na hatia. Rashid Charles Mberesero aliyekuwa mshukiwa mkuu alipata kifungo cha maisha. Sahal Darie aliachiliwa baada ya upande wa mashtaka kukosa kutoa ushahidi wa kutosha, huku jaji akiridhishwa na ushahidi uliowasilishwa kwa watatu hao. Wanaume wanne walivamia chuo kikuu cha Garissa mida ya saa 11 asubuhi wakati ambapo wanafunzi walikuwa wakijitayarisha kwenda darasani kuanza kufyatua risasi. Magaidi hao waliua bawabu wawili kabla ya kuingia katika chuo hicho. Al-Shabaab ilikiri kuwa ilifanya shambulizi hilo kama kulipiza kisasi kwa Kenya kwa kutuma jeshi lake Somalia. Brian Amwai, Look Up TV.